Tunamkaribisha, karibu sana mchungaji. Makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele. Karibu mchungaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu aliyetufikisha tena siku ya leo. Amina. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Haleluya.
Amen.
Kweli yapo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika siku ya leo tutaanza na maswali tena kama jana, lakini karibishe swali moja kwa ufupi, au nasemaje? Niendelee short?
Swali Kwa ufupi tu mchungaji, samahani, tu swali tuwaruhusu kwa sababu jana Swali, kumbe una swali wewe hujasahau.
Ndio.
Samahani, kuna swali iko hapa. Aulize mtumishi wa Mungu huyu.
Amen. Karibu.
Mimi kuna swali mchungaji nauliza, lakini hili swali kuna mtu kaniuliza. Hili swali linasemaje?
Ndio. Ndio.
Yeye ameota ndoto, amenyolewa nywele zote kichwani, lakini na meno yote yameng'oka. Hiyo ndoto na maana gani?
Aha. Amenyolewa nywele zote kichwani Na meno yote yameng'oka.
Na meno yote. Na yeye kanyolewa.
Yaani hiyo ndoto kunyolewa nywele ni swala la fadhaa linamfuata. Yaani ni dalili kwamba ataenda kufezeheka au tayari ameshafezeheshwa. Kuna sehemu amefezeheshwa au ataenda kufezeheka. Lakini meno yote kutoka, manake marafiki watakuacha, hawatakusaidia kwenye jambo lako, watakukimbia. Kwa hiyo kwenye ndoto kama unaona meno yametoka, basi ni marafiki watakusaliti kwenye changamoto zako huyo mtu, na atapitia changamoto au unakuta tayari anazipitia. Hiyo sio ndoto nzuri, ni ndoto ambayo mtu ukiota manake takiwa uingie kuomba kuikataa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen. Karibu mtu mwingine.
Mtu mwingine ni mimi hapa na swali na mimi la ndoto hilo hilo.
Ndio.
Nimeota ndoto juzi.
Ndio.
Ndoto hii niliyoiota nilikuwa mimi na mke wangu. Tukawa tumefika sehemu kuna linguzo limoja likubwa sana, lakini ni kama lango la kuelekea ambao sielewi, lakini sikuelewa kitu gani, lango la wapi.
Ndio.
Baadaye katika lile guso tukawa tunasomewa pale kazi. Ikasoma kazi ya kwanza ikaonekana, ya pili, ya tatu kasema sawa. Ikasoma ya tatu kwamba kazi ya uzazi, kwamba huyu amezaa. Huyu amefanya nini? Hiyo sahihi. Kwa hiyo anaruhusiwa kuingia humo ndani. Sasa ile nguzo nikuelezee vizuri, ile nguzo ni kubwa, ina tundu kwa chini hivi. Nikawa nikasema kwa sababu hii ya sita nimeruhusu ingia huko ndani. Lakini unapoingia ndani kwa akili yangu naona kama ni kama unaenda kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Nikajua ndugu unaingia kwenye katundu hapo kweli? Nikaingia pale ndani. Kule ndani nilitegemea kutakuwa na nuru. Lakini cha ajabu nikakuta ni jengo ambalo kule ndani pia lina ngazi za kupanda kwenda juu, lakini za mviringo hivi. Lakini zina switch zile za kuwashia taa. Lakini taa zimezima. Amen. Ghafla taa za nini? Zikaleta kama mwanga fulani hivi, ule hafifu sana. Sasa kila ukiwasha zile taa, ukiwasha zile taa, zile switch haziwaki zile taa. Kila kiwasha haziwaki zile taa. Baadaye sikatokea mimi nikakuta nimepanda. Kutoka pale nilipokuwa nimepanda nimeenda eneo, nikalikuta nguzo moja kubwa sana. Nikawa nimelalia lile nguzo na nyumba hiyo, lakini hilo jumba liko duniani hapa hapa. Ni kubwa. Sijawahi kuona jumba lile. Lina vyumba vingi kweli kweli. Amen. Vyumba vingi kweli kweli. Sasa nikawa nawaza ufalme wa Mungu hauwezi kuwa hivi. Hauwezi kuwa. Lakini kana muona mtu mmoja akasema huyu mtu alijengaje vyumba hivi hapa? Kajenga lini? Na alijengaje vyumba vingi kiasi hiki? Na mshangaa yule. Baadaye nikaishia pale pale nafanya nini? Nikastuka usingizi. Hiyo ndoto ina maana gani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndoto zina maana, watu wa Mungu. Amina. Kila ndoto unayoiota ina maana. Ndoto ina maana. Sasa hiyo ndoto aliyoota mtumishi wa Mungu anaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuseme unaonyeshwa kwamba yani kile unachojifunza. Amina. Kwamba hatua, yani ukuu wa Mungu, kuna vitu ambavyo una uzoefu navyo, kuna vingine bado huna uzoefu navyo. Kwa hiyo unachohitajika kujifunza ili ufike kule unakohitaji kufika. Kwa hiyo kuwa juu ya gorofa pia ni ishara nzuri. Amina.
Amen.
Kuwa juu ni ishara nzuri, na taa zilikuwa zinawaka, umesema afu kuna maswitch switch.
Switch za kuwasha taa nyingi, lakini zile kio ukiwasha haziwaki.
Yeah.
Ni moja chache ambazo zilikuwa zinatoa mwanga hafifu.
Haiwaki. Yeah.
Sasa zile ile ndani nilipoingia ile nguzo, sasa likawa kama ile nguzo ile ndani kama jengo, lakini la mviringo ambalo lina ngazi zimezunguka lile nguzo kupanda huko juu. Sasa ili upate mwanga halisi wa kupanda, maana uonekane vizuri pale kule juu. Sasa kila zikiwashwa zile switch, zikiwashwa zile taa haziwaki. Lakini nikajikuta nimepanda, nimefika eneo ambalo ni kama bimu, yes, kwenye bimu hivi. Sasa pale kwenye bimu nilipolala kuangalia ile jengo, yani kana uwezo wa kuliona ile jengo ni kubwa, lina vyumba vingi vyawahi kutokea. Nikawa najiuliza, lakini ni hapa hapa duniani. Huyu amejengaje hivi vyumba, kajenga lini vyumba kama hivi vingi kiasi hiki?
Ambayo huyo mtu humjui.
Simjui, siwezi kumkumbuka, simjui. Basi kaishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndoto ina mazuri, lakini pia ina mambo ya kuhitaji kuombea. Kama pia kulikuwa na switch, kijaribu kuwasha iwaki, kijaribu kuwasha iwaki, manake basi ni tatizo au ni mtu ugonjwa, tatizo la ugonjwa wa mtu ambao ni vizuri kupata utambuzi au ufumbuzi wa tatizo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huo ni ugonjwa, ni kwamba ni tatizo fulani ambalo la muda mrefu. Kwa hiyo bado halijapata utatuzi kamili.
Sawa sawa.
Unahitaji kumwomba Mungu upate utatuzi kamili.
Kamili. Sawa.
Kwa hiyo ni shida ya kiroho. Kama ni ugonjwa ni issue ya kiroho. Kwa hiyo unaombea watu wengi au ni mtu yuko karibu na wewe, basi ujue tatizo lake leo nalo ni tatizo la kiroho zaidi. Pamoja kama ni matibabu ya kimwili, basi kiroho inahitajika.
Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana linalenga huyo, yani hiyo ndoto inaonyesha kwamba ni mtu analengwa hapo na ni mtu ambaye wa karibu, nguzo, mtu wa muhimu kwako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri mpaka hapo umeshanipata.
Nimeshakupata vizuri.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Swali lingine?
Amen.
Lingine kwa madhabahuni.
Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi?
Majeshi yako hapa majeshi.
Amina, majeshi. Mimi ni ndoto. Niliota ndoto nikawa napambana na mtoto wa jirani. Tukapambana naye sana. Sasa pale kwangu kuna mti ambao ni mpera. Nikawa namtandika kwenye ule mpera, mpiga kwenye ule mpera mpaka akakimbia. Basi kukacha. Siku nyingine akaja tena. Alivyokuja amekuja amevaa hizi hijabu baibui, baibui nyeusi. Ni ndoto vile vile. Kwa hiyo alivyokuja amevaa ile baibui, ameshika machepe mawili. Huku chepe moja na huku chepe lingine. Amekuja taratibu. Nikamwambia umekuja tena? Lakini sasa kajifunika. Lakini nikamwambia wewe ni fulani nakujua japo umejifunika. Kabeba machepe yake mawili huku na huku. Anatembea taratibu. Nikamwambia kwa hiyo safari hii umekuja na silaha kamili sasa. Haya, karibu njoo. Akasogea taratibu taratibu. Kajua tu sasa leo tena vita na yeye. Akainua mkono mmoja akanikabidhi lile chepe moja. Nikamwambia liweke chini. Akachukua ile lingine, nikamwambia nao liweke chini. Akawa ananikabidhi. Alipoweka chini ile machepe yote mawili, akageuka akaondoka. Nikamwambia mbona silaha zako umeziacha? Hakunijibu, akaondoka. Sasa kulivyokucha nikakutana na mama yake.
Nilipokutana na mama yake, naenda dukani, duka la jirani, nikamwona mama yake yuko pale kwenye dirisha la duka. Alivyoniona yule mama aliingia kwenye ule mlango, kwenye duka ile kuna dirisha afu kuna mlango. Akaingia kwenye ule mlango, akaenda kutokea kwenye hiyo hiyo nyumba ya mtu. Akaenda kutokea kwenye geti kubwa ambalo wanaingizia magari yao. Akaondoka kama amenikimbia. Siku nyingine tena nikamwona akasimama mlangoni pale. Mimi natokea kwangu naenda kule kule dukani. Nampita yeye ndio niende dukani. Akajificha, akaingia ndani akajificha yule mama. Basi na yule binti anasoma yuko form 5. Yule binti naye alishanizoea sana. Akirudi shuleni asubuhi kama kukicha, unamuona bibi kuna chai, mama chai hajapika, bibi kuna kitafunio. Basi kama nimezoeana naye. Lakini tangia hapo yule binti sikumuona tena, anashinda ndani, hata akirudi shule anashinda ndani, na yule mama akaendelea kunikimbia kimbia. Lakini nikajua ile andiko la kusema kwamba maadui zako watakuonyesha maungo yako. Nikafurahi sana. Tukaa sasa yule mama hatuelewani, sio kugombana, akawa ananikimbia hata akiniona na anaangalia pembeni. Kwa sasa nataka nijue nani kule kunikabidhi yale machepe, masiraha yale, maana yake ni nini?
Huyo adui ndo alikuwa anakupa.
Ndiye alikuja, tulipambana mara ya kwanza nikamshinda akakimbia. Mara ya pili akarudi tena, ndio amevaa hiyo baibui, kajifunika baibui nyeusi, huku ameshika machepe mawili. Sasa nikajua yule adui sasa anakuja tena leo tupambane zaidi. Machepe mawili, sijui moja la kwangu, sijui yote atatumia yeye. Basi alipofika akaja kwa upole akanikabidhi yale machepe. Na mimi sikulipokea ile chepe, nikamwambia weka chini, weka silaha yako chini. Akachukua ile lingine ananikabidhi, akamwambia weka na hilo chini. Basi alipokabidhi, alipoweka tu chini, akageuka akaondoka. Nikashtuka na mimi kwenye usingizi.
Amen. Hiyo ni dalili ya kushindwa kwake adui yako. Na baibui ni mtu mnafiki. Ukiona mtu amevaa baibui kwenye ndoto basi ni mnafiki. Kwa hiyo alikuwa ni mnafiki kwako, ni mtu ambaye anakuzunguka. Sasa hiyo ndoto ulivyoiota umeshinda, huna haja kuwa na hofu. Ni vita yako kwamba ulikuwa unaonyeshwa kwamba ni nani anayeelekeza mashambulizi kwako, lakini adui yako amesalenda, ila hajalala, yuko macho. Kuwa makini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama amekupa basi atarudi tena kwa staili nyingine, sio hiyo unayejua. Kwa hiyo hiyo ndoto inakupa uwe mwangalifu. Adui yako ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mnafiki kwako, ambaye ni mtu ambaye unaongea naye vizuri, ulikuwa unafahamiana naye vizuri, lakini hao ni watu ambao pia wanaelekeza mashambulizi kwako. Kwa sasa ameshindwa, lakini hajalala, bado ataamka kukusumbua tena.
Amen.
Weka tahadhari. Amina.
Amen. Nilikuwa na swali lingine. Swali lingine nalo ni ndoto hivyo hivyo. Kuna watu wawili, wale watu wawili nawafahamu. Lakini kila nikiona, nikiota nawaona wao. Alafu naona katika kukutana katika njia. Kama mimi natembea naona nao wanatokea njia inao ambayo iko mbele. Mara ya kwanza niliwaota maeneo hapa mpaka kanisani. Natokea huku nawe nikaona natokea njia hii hapa. Na mimi natokea hapo kwa Mama Luka. Wako wawili. Basi nikasema yule si fulani na fulani. Baadaye sasa nikaanza ngoja nikutane nao ili kusudi niwasemeshe. Basi kukutana nao hawakunisemesha mimi, wao wakaendelea kama wako busy na kuondoka. Basi na mimi sikusemeshana nao, wakanipita. Siku nyingine tena nikakutana nao. Wamekaa wawili mahali, nikawasalimia hawakuitika. Wakainuka wale wale wawili tena wakaambizana, twende bwana tuondoke zetu baada ya kufika mimi pale.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nashangaa mbona wale watu na waotaota wawili wakiwa wawili karibu mara tatu.
Wakiwa wawili.
Wako wawili, kila ninapoona na waota wawili wale wale.
Ambao lengo lao kwenye ndoto uliona nini?
Sijaona kitu kwenye ndoto, ila nikiwaota tunafahamiana, hamna kusalimiana. Wala kama mimi hawanitambui, ila mimi nawafahamu na wenyewe watakuwa wananijua.
Ila unaona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili kwenye ndoto inaweza kuwakilisha wiki mbili, miezi miwili au miaka miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulikuwa unaona ukifika wanaondoka. Alafu ukirudi, yani ulikuwa unaona hivyo.
Yaani yeye anawaona, ila mara nyingi anakutana nao sehemu ambapo kwenye makutano. Yeye anawiwa. Waone sinafahamu, nisalimiane nao, wao wakimuona wanaondoka.
Aha. Ndio. Aha.
Kila ni mara tatu zote. Kila akiwaona mara wale sinawafahamu, niende nikasalimiana nao, wanaondoka. Kwa hiyo yeye akiwiwa aongee nao, wanaondoka wao. Unasikia?
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyeshwa majira. Inaonyeshwa majira kwamba ni muda fulani, kuna kipindi ambacho aidha wiki mbili. Hiyo ndoto umeiota lini?
Muda sana.
Kama ni muda sana, basi usikute ni mambo ambayo yaliwahi kutokea, yashatokea baada ya wiki mbili. Ni vitu ambavyo unaonyesha kama walikuwa weusi au weupe,
Ninawafahamu. Nafahamu kwamba yule ni mama fulani na yule ni mama.
yani rangi yao weusi au weupe.
Rangi yao ni weusi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni matatizo fulani ambayo ungekutana nayo au changamoto ambazo ungekutana nazo, lakini baada ya wiki mbili zitaisha au zingeisha au zilishaisha. Ni maisha. Ndoto huwa zinakuja kwa mafumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unaweza kuona au ni fulani, ni mote ndoto ni mbaya au hivi, kumbe unamaanisha kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka nijue watu wawili kila wakati nawakutana nao wana nini hao?
Wana nini?
Mbona wamepatana sana?
Lakini hiyo ni ndoto ambayo ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wao wana jambo, ni muda tu. Naambiwa kuna mambo fulani baada.
Jamani, muda umeisha sana maswali. Naruhusu swali moja tu. Haya, tunaendelea sehemu nyingine. Muda umeenda, tujifunze swali kwa hapa turuhusu mama nao.
Mimi nauliza tu, nimeshawahi miaka ya nyuma nilikuwaga nimelala, nilipokuja kushtuka nikakuta nyuki kwenye kona ya nyumba. Nyuki yani wana nani, wamepaa hivi, wanawakawaka wa blue. Nikanyanyuka nikawa nakimbia natoka nje, bado wananifuata. Sasa naambia watu nyuki wenyewe hawazioni mpaka wale nyuki wakaondoka.
Aha. Nyuki kwenye ndoto kama hao uliona kwenye nini? Kwenye kona.
Sio kwenye ndoto. Nilikuwa nimelala tu, nilipokuja hivi live.
Ni hivi kabisa.
Nilipokuja kushtuka nikakuta wapo kwenye kona.
Yeah.
Kwenye kona ya nyumba wanawakawaka wa blue.
Wa blue.
Nikawa nimekimbia sasa, kila ninapokimbia ile napiga serikali. Naambia watu nyuki, wasema hamna, hapo waning'ati, ila wa blue wanawakawaka hivi. Mpaka wakaondoka wenyewe.
Watu hawakuwaona.
Hawakuwaona, ni mimi tu. Wananishangaza navyopiga serikali.
Nyuki ni jeshi la pepo wabaya. Manake kuna vita kutoka kwa jeshi la pepo wabaya. Iko kitengo cha jeshi, sijawahi kukiongelea, lakini wako huko majeshi ya pepo wabaya, kina Zanduziza, kuna majini Manohala, Bwana asifiwe sana, Paimon, King Paimon, hayo mapepo ya jeshi la pepo wabaya. Kwa hiyo na vita hayo, hayo ni majini. Hamna au nyuki wa blue, ni majini, ni majeshi ya pepo wabaya, ndio wanaofanya vita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoomba jitahidi kupiga jeshi ya pepo wabaya, ukimtaja king wao mkubwa ni Paimon, mfalme wao mkubwa, na yako mengi mengi Manohala, kuna huyo Paimon, kuna Zanduziza. Bwana Yesu asifiwe. Au wa level ya juu. Lakini pia kuna Vasago. Majeshi ni mapepo yako, mapepo 72, jeshi la pepo wabaya. Hiyo sijawahi kuiongea, lakini yote idadi yake ni mapepo 72 ambayo matano Yanashikilia Jumatatu, matano yanasimama Jumanne mpaka Jumapili, lakini kuna yale mengine ambayo masaidizi ya kushambulia kwenye kuunda mikakati na kushambulia zaidi. Lakini idadi ile A mpaka Z, yani tulijifunza pepo A mpaka Z, majeshi ya pepo wabaya yote 72. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao dalili unaiona hivyo, na wakati mwingine unakuta tu kama unakuta kila wakati unashambuliwa shambuliwa na nyuki. Nyuki wanakuandama mara wale nini wale nyuki, kuna wale wanaitwaje? Madondola. Basi wewe unawindwa na jeshi la pepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiomba sana kupiga jeshi, hivyo vitu unakuwa vikusakami sakami. Bwana Yesu asifiwe.
Swali lingine.
Karibu.
Uliza swali. Maiki hapo sio maiki.
Amen.
Ukiwa umekaa jicho linacheza au linatoa machozi, maana yake nini?
Jicho la upande gani? Kulia. Yaani hiyo inakutokeaga.
Anasema kikaa jicho huwa linatoa machozi la kulia, wakati mwingine la kushoto.
Au linacheza?
Linacheza na kutoa machozi.
Kuna saa linacheza au kuna muda linatoa machozi.
Yaani kulia upande wa chini au upande wa juu? Lote. Bwana Yesu asifiwe. Hizo tumesoma kwenye wakati nipo kule, kuna elimu inaitwa numerolojia. Numerolojia najifunza jicho likicheza upande wa juu kushoto, upande wa chini kulia, yani jicho la kushoto likicheza upande wa juu wa chini, zote zina maana. Lakini kama linacheza jicho la kulia linacheza, basi na unatoa machozi, basi hiyo ni dalili unaonyesha kwamba kuna adui ambaye anawinda hatima yako ya mbele yako, yani anakukamata, anaenda kukukamata kuwinda kesho yako, mema yako. Jicho la kulia kifupi likicheza vizuri ni bahati nzuri, ni ishara nzuri, ila kama likitoa na machozi, basi wewe unajulishwa tu kuna mtu mbaya anayekutakia mabaya, kama kwenye elimu, kwenye biashara, kwenye ndoa. Kwa hiyo ombea maadui wasambaratishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kawaida likicheza kawaida, maana yake utakamilisha mipango na hatima yako itakuwa ni njema kwenye kusudi ulilokusudia kulifanya.
Swali lingine liko.
Haleluya.
Swali lingine hapa.
Naomba hilo liwe la mwisho. Amina.
Nilikuwa nauliza, mimi nilikuwa nauliza swali la ndoto kama baba alivyotuelezea ile ndoto yake.
Amen. Ndio.
Mimi nilikuwa nimesimama kwenye mwembe, nipo na rafiki yangu.
Ndio.
Ghafla ikaja mvua kubwa inanyesha, ile mvua yani maji yanatiririka sana, yani kiasi kwamba mpaka ukisimama unaweza ukaanguka kwa ajili ya ile mvua. Watu wakawa wanapita. Sasa pembeni yetu upande wa kushoto kuna barabara kubwa pana kabisa, watu wakawa wanapita pale, wanaelekea juu, wanapanda wengi kabisa. Sisi tumesimama, rafiki yangu akaniambia mimi nawafuata hawa wanaondoka. Mimi nikamwambia mimi sitoki hapa. Ananiambia mvua kali inazidi kuwa kali, tuondoke. Nikamwambia mimi sitoki hapa. Akaniambia basi mimi naondoka na kuacha. Watu wanapita wananishangaa, we dada huoni mvua? Nikamwambia mimi siondoki hapa, nakaa hapa hapa. Alafu maji yanatiririka kwa sana kiasi kwamba mpaka kwenye miguu natetemeka hivyo, nataka kuanguka. Wakawa wanaelekea barabara ya kubwa ile inapanda hivi kushoto. Wakapita wengi hadi yule rafiki yangu akaniacha, nikabaki peke yangu. Ghafla akatokea mdada, alitokea upande wa kushoto. Akaja akaniambiaje, dada njoo twende tuelekee huku. Nikamwambia huku mbona hakuna njia? Lakini nilivyokuwa nimesimama unaona kama wingu kabisa, wingu yani kama jukwaa fulani kubwa juu, lakini hapana njia ya kupita, huoni pa kupita, lakini ni juu. Akaniambia tuelekee huko, nikamwambia huko mbona hamna njia? Akaniambia twende, njia ipo, nitakuelekeza. Akanishika mkono nikaenda naye. Tukapita kwenye njia, lakini njia ndogo yani, lakini ipo hewani, ni ndogo. Tukawa tunaelekea kule, lakini wengi tunawaona wengi wanaelekea barabara ya huko. Tukaenda mpaka kwenye lile kama jukwaa kubwa kabisa, nikawakuta watu wengi, kuna sherehe, kuna watu wanasherekea. Yule mdada akawa ananitembeza, ananionyesha kuna sehemu nzuri kabisa. Sasa sikujua maana ya hiyo ndoto ina maana gani.
Na swali lingine la pili, samahani, nilikuwa naomba kuuliza kwamba ukifa kwenye dhambi unaingia kuzimu, na watakatifu ndo wanaingia mbinguni, na mbinguni tunaambiwa kwamba Mungu ameandaa jehanamu ya moto kwa ajili ya wenye dhambi.
Yeah. Ndio.
Je, kama tayari wale wenye dhambi wameingia kuzimu kwa Lucifer amechukua watu wao, na siku ya kuhukumu Mungu atahukumu watu gani ikiwa watu wa dhambi washaingia huku na kule mbinguni tunajua wanaishi watakatifu?
Hii ya pili ni hivi, mtu akifa kwenye dhambi anaenda kuzimu. Kuzimu ni mangojeo kwa ajili ya baadaye, na mtu akifa katika Kristo anaenda paradiso. Hakuna mtu anaenda mbinguni, mbinguni hakuna anayekwenda. Kwa hiyo jibu liko hivi, ukifa kwenye dhambi unaenda kuzimu, mara pa mangojeo. Ukifa katika Kristo unaenda sehemu inaitwa paradiso. Mbinguni huwezi ukaingia, huwezi ukaingia mbinguni mpaka itakapokuja hukumu sasa rasmi.
Yeah.
Jibu hili la kwanza, hili la pili nishakujibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ni hivyo. Lakini la kwanza kabisa hilo la ndoto, ndoto hiyo inaonyeshwa utavushwa kwenye matatizo yako. Kama kuna jambo linakutatiza akili, basi yani maanake kuna vitu vinakuchanganya akili au vilikuchanganya akili. Kwa hiyo utavushwa, hilo swala litaisha na yani ni ndoto nzuri. Sawa. Mtu anakuongoza, ulikuwa kwenye mvua nini na nini, lakini ukaona unapita juu, manake hiyo pia huyo ni Shetani, malaika wa mawingu na mvua anayekuongoza. Kwa hiyo uliona mwanamke malaika huyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni malaika. Kwa hiyo utakutana na mema sana. Hiyo ndoto kama una madeni utalipa, kama sijui na nini utafanikiwa, kama biashara ilikuwa iendi itaenda, ila tu subira. Kama sasa hivi hapo umeshaambiwa yataisha. Kwa hiyo ni swala la wewe kukaa mkao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ndoto nzuri sana. Kwa hiyo Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anasema kwenye ndoto hata mara tatu mpaka mara nne. Kama huelewi anaweza kukurudia tena ndoto hiyo hiyo, kwa sababu uzoefu wa kusikia moja kwa moja sauti ya Mungu bado hujui. Kwa hiyo anasema nawe kwenye ndoto, au kama una uzoefu wa maono anaweza kuonyesha maono au mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Twende kwenye mwendelezo wa somo letu la leo. Turudi hapo tuweke fahamu zetu katika somo.